Ukikuja America for the first time, mimi ile kitu naweza kuambia, fanya CNA. Saa hii CNA ndio inalipa hii America sana. CNA wenye wajui ni hii ya kupanguza wasungu matako. Hiyo ndio CNA. Alafu kwa hii CNA kuna kitu moja hawawambiangi about hii job ya caregivers. Hii job ya caregivers pia ni kama mtu mwenye anafanya kazi mochari kwa morgue. Juu kama ulikuwa shift, huu mnyanyesh mzungu mwenye unapanguza matako in case akufe, na wewe ndi uko hapo, wewe ndi utamuosha, utaosha maiti, wewe ndi utaprepare hiyo maiti, kisha upigie watu wa hospice wampeleke sijui ni mortuary wherever. So unaona hii kazi ya CNA si mbali na kazi ya mortuary. Si kuosha tu matako, si kupanguza tu matako, kuna vitu mingi za kufanya kwa hiyo job. Watu wengi wako hospice, wazungu wengi wako hospice, wewe ndio unawa take care. Hmm? So anyway, hii job inalipa sana, na hiyo ndio job at least America, especially Minnesota, hmm? Iko kwa wingi. Hakuna, I think 90% ya Wakenya hii America wanafanya hizo job kabla wa advance, wa elevate kwenda kuwa manurse. Hizo ndio job watu wengi wameanzia. Actually ni job mzuri. Kuosha maiti sikufanye usifanye CNA. Kwani maiti, kila mtu siku moja atakuwa maiti, si ndio? So watu wa CNA wakuwe respected sana. Caregiver si rahisi, so hawa watu wanafaa respect sana.